Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, huku Kenya ikiendelea kuadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu ugonjwa wa saratani, huenda visa vya saratani katika kaunti hiyo vikawa vinaongezeka, huku wananchi wanaotafuta matibabu wakiendelea kutaabika kutokana na ukosefu wa fedha. Pwani TV imemtembelea Mwenda Charo mwenye umri wa miaka 60 katika eneo la Majajani mjini Kilifi, ambaye kwa sasa anaugua saratani ya pua na kubaini kuwa anapitia uchungu mwingi kutokana na uvimbe.
Mwenda Charo mwenye umri wa miaka 60 katika eneo la Majajani, kaunti ya Kilifi, anaugua saratani ya pua na anasema anapitia uchungu mwingi kutokana na uvimbe alionao. Mwenda alianza kuumwa mwanzoni mwa mwaka huu huku akilazimika kutumia dawa za maumivu asijue kipi anachotibu.
Unaanza Januari
Huu ugonjwa ulianza Januari. Hata sikujua ni nini wala kutia akilini. Ugonjwa ulianza na jino, lilikuwa likiuma kisha likawacha lenyewe. Nilijaribu mitishamba ya kienyeji iliyonisaidia, kisha baadaye likaanza kufura tena.
Katika hospitali kuu ya Kenyatta, Mwenda alichunguzwa na ikabainika kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa saratani. Hata hivyo, matibabu yake bado ni changamoto kufuatia ukosefu wa fedha. Mumewe Mwenda, Madhenge Bomu, ameeleza kuwa kugunduliwa kwa saratani hiyo kuliwashtua, kwani walitafakari jinsi wangepata matibabu hayo.
Akaenda kwa daktari wa damu. Alipokwenda kwa daktari wa damu, daktari akamwambia huyu tutampa tarehe. Ndio sasa akarudi, sasa ndio atakana tarehe 10, tarehe 25 mwezi huu wa 11 arudi tena.
Central government na hata serikali ya county, wahisani, viongozi mbalimbali waweze kuona ya kwamba hili ni janga, kwani jamii hii ni jamii ambayo haijiwezi, na kufikia sasa ni kana kwamba tumekwama, hata hatujui kwamba kufika tarehe 25 safari hiyo ambayo anatakana kuona kwenda Nairobi kwa kumuona daktari itakuwaje, kwa sababu mpaka sasa ninazungumza hatuna pesa.
Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, jina langu ni Bright Mwandodo.